Kaunti ya Kisii wanaendelea kupigwa na butwaa kutokana na agizo la serikali ya kaunti ya Kisii kupitia Wizara ya Kilimo kwa kupigwa marufuku uuzaji wa mbolea ya aina yoyote masokoni katika kaunti hiyo. Hatua hii inalenga kukabiliana na uuzaji na usambazaji wa mbolea ghushi. Sasa wauzaji mbolea wanaendelea kuirai serikali ya kitaifa kuingilia kati kwa kuwa waliokamatwa wakitengeneza sio mwanachama katika kikundi chao cha kuuza mbolea. Habari hizi zimefikishwa kwa wakulima hii leo wakati wa kutoa mafunzo ya kubaini mbolea ghushi na mbolea halali.
Kisha sio kama kuna area assistant chief ndiye alete wengine wa hapa. Introduction tu, alafu tutajibu huyu.
Asante MC. We are still expecting our chairman, that's the DCC, afike. So mtaendelea tu, akikuja ndio tutafanya jinsi ambavyo inastahili.
Tuone how best tunaweza comply ama tutachange biashara ama tunafanya nini.
Muwe mbele yetu, tuwe nyuma yenu.
Kwa sababu ya mbolea ghushi ambayo inauzwa hasa masokoni, kwa sababu ile mbolea iko kwa soko imefunguliwa kutoka kwa gunia, na inapofunguliwa inapoteza nguvu na inapoteza madini hasa nitrojeni ambaye inafanya mmea inastawili kwa mambo ya photosynthesis. Ndio unaona mimea mingi kwa mashamba iko yellow kwa sababu haina rutuba ya kutosha.
Kilio changu kwa serikali ni kwamba angalau serikali wapatie muda kidogo ili wauze ile stock yenye walikuwa nayo, alafu ndio baadaye wataacha kuuza kwa open air markets. Tafadhali serikali waonee huruma, wamalize ile stock yenye wako nao, angalau wapewe hata mwezi mmoja, hata wiki 3 kama ni mingi.
Kuuza mbolea kwa soko, kuna wakati Ministry of Agriculture yenyewe ilikuja ikatuelimisha vile tunastahili kuuza hii mbolea na vile tunastahili kufuata sheria vile inatakikana iwekwe. Lakini siku ya leo vile tumesikia, tumeitwa ya kwamba mbolea imebaniwa kuuzwa kwa soko. Kama msimamizi wa hii kikundi, nilikuwa naomba serikali yetu itupee muda kidogo, kwa sababu hii nayo imekuwa kama kustuliwa, kwa sababu mbolea yetu ijapatikana kama iko na madhara, kwa sababu tulianza kuiuza kitambo na tumeuzia wakulima, na sisi wenyewe tunajua hata njia yenye tunaweza angalia upande wa ukulima, mahindi ikiwa hivi tunajua kuona vile tunafanya.
Na mtazamaji, na kufikia